Kero yangu, mtoto wangu ameuliwa tarehe 8 mwezi wa 5. Kesi hiyo iko polisi, lakini bado sijapata majibu mpaka sasa hivi. Na huyo kijana wangu ndo alikuwa namtegemea hapa nilipo naumwa.
Iko polisi gani? Wapi?
Ngaramtoni.
Ina muda gani?
Tarehe 8 mwezi wa 5 ameuliwa.
Tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu.
Ameuliwa mwaka huu. Mpaka sasa hivi sijapata majibu sahihi.
Sasa
Nikienda wanasema wanaifanyia uchunguzi, lakini bado mimi naumwa na roho sana, mpaka sasa hivi sijapata majibu. Hapa nilipo mimi ni mgonjwa, lakini wameniulia mtoto wangu, ndo tegemezi yangu.
walifanya postmortem ya mwili.
Sijajua kwa sababu nilikuwa kipindi tukio linatokea nilikuwa safarini. Nilikuja kukuta tu mwili tayari unaenda kuchukuliwa kwenda kuhifadhiwa huko Kondoa.
Kwa hiyo uchunguzi wa kufanywa.
Sijajua kama amefanywa kwa sababu alienda na baba, mimi nilikuwa sipo, niko safarini.
Aya, ngoja askari watupe majibu, sawa? Jambo lako limefikia. Unajua ukishasema jambo hadharani na majibu ni vyema akapatikana, linaongeza pia heshima ya jeshi.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukio hili linahusisha kijana mmoja ambaye hakuchinjwa, yeye alipigwa na kitu butu, na mpaka sasa hivi tuna mtuhumiwa mmoja ambaye jalada hili liko kwa ofisi ya mashtaka inafanyiwa kazi.
Mama yangu umesikia? Kwanza pole, lakini askari wetu anasema kwamba ameshapatikana mtu mmoja aliyekwisha kukamatwa, na kwa utaratibu wa vyombo vya sheria polisi wakishamaliza uchunguzi, wakipata taarifa wanapeleka jalada kwa mwanasheria ili aweze kufungua kesi mahakamani. Na huyo mtu aliyekamatwa sio kwamba yuko mtaani, maanake yupo ameshikiliwa na jeshi la polisi. Ni matumaini yangu ya kwamba haki ita sawa mamangu. Sasa swali dogo la mwisho, mama anapataje taarifa juu ya mwenendo wa kesi? Kuna utaratibu wowote ule wa kumjulisha angalau ajue? Zawasi akasimama kwenye mkutano wa leo wa Makonda akasema, ikatokea tena baada ya wiki amekuja kiongozi mwingine akasema. Unajua kesi moja ikisemwa mara nyingi zinakuwa kesi nyingi, kumbe ni kesi hiyo. Na taarifa umeona, umetupa taarifa ya kwamba ni mtu aliyepigwa kitu chenye ncha kali, lakini mtaani wanajua kwamba amechinjwa. Sasa sijajua nani aliyefanya postmortem kati ya watu wa mtaani au jeshi la polisi. Lakini hiyo ni taarifa tu. Kama taarifa hazitoki kwa wakati, zinaweza kutengeneza taharuki, afu mwisho wa siku watu wakaona hakuna kazi inayofanyika. Sasa mama huyu, kuna utaratibu gani wa kujua kwamba jambo la mtoto wako linaendelea na limefikia hatua fulani?
Mheshimiwa, nitampatia namba yangu ya simu, atakuwa anapata taarifa zote moja kwa moja.
Haya mama, umesikia? Pole, lakini pia mpe nafasi Mungu, mwambie akupe nafasi ya kusahau na kusamehe,
Sawa.
ili usiendelee kupata maumivu, kwa sababu kuna mambo akishatokea ametokea. Ndio maana kuna sehemu nasema tuna uwezo wa kufikia hapa, lakini baada ya hapo kuna uwezo mwingine hatuna uwezo wa ku.
Ndio.
Kuna mtu nawaza yani, laiti ningelijua hata nisingetoka, laiti ningelijua ningemwambia sitoke, laiti ningelijua ningebaki nyumbani.
Ndio hivyo nimesema kweli.
Unakuwa unaumia na kujiuliza maswali mengi.
Yaani nimeumia sana, nimeumia sana kuliko hata nilivyomzaa. Nimeumia sana, ndio tegemezi langu mimi.
Pamoja na yote hayo, bado Mungu ni mwema.
Ndio.
Mungu aendelee kutia moyo.
Amina.
ST Bongo, nyumbani kwanza.